Kama umeshafika hapa na kugusa alama hii, sasa umefika mahali pa kujenga makala zenye uzito wa kiroho, ufunuo na wito wa mabadiliko ya kweli. Nimekuandalia makala fupi yenye mwanzo mzuri, hoja thabiti na msisitizo wa maandiko. Haya ni maarifa kwa namna ya kugusa akili, kugusa moyo na kusukuma watu kutafakari upya. Mwanzo wa kutafakari kati ya Yesu wa maandiko na Yesu wa picha. Zamani waliomba bila picha, au walikuwa wanatumia picha gani? Swali hili linaumiza moyo. Tunapoyaangalia maisha ya waamini wa zamani, tunaona kuwa hawakuwa na picha, hawakuwa na sanamu, wala hawakuwa na sinema, lakini waliamini, waliomba na Mungu aliwajibu. Leo tumejaa picha, video na sanamu, lakini nguvu ya Mungu haionekani. Swali linarudi, tumeongeza sanaa lakini tumepoteza ufunuo. Katika makanisa mengi ya leo, watu huinama mbele ya picha nyingine za waigizaji wa filamu maarufu waliojifanya Yesu. Wanavaa vazi jeupe, wanatia uso wa huzuni, alafu picha hiyo inaishia Yesu wa watu. Lakini ukweli ni huu, hiyo ni picha ya mtu asiye Yesu, ni mwigizaji na sio Mwokozi. Tunaomba, tunaomba, lakini kama kwa picha hizo ni bure. Biblia inasema, usijifanyie sanamu ya mfano ya kitu chochote kilicho juu ya mbingu, wala kilicho chini duniani, wala kilicho chini ya dunia. Usivisujudie wala kuviabudu. Kutoka 24 mpaka 5. Na tena Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Yohana 4 mpaka 24. Hasira ya Mungu si juu ya picha tu, bali juu ya kubadili kweli yake. Mungu akasiriki kwa sababu watu wana rangi tofauti ya Yesu kwenye ukuta. Anahuzunika kwa sababu wanaomba kwa sura badala ya neno. Wanamwabudu Yesu mweupe wa picha badala ya Yesu wa maandiko. Wanampenda mwigizaji wa filamu kuliko Mwokozi wa roho zao. Kwa maana watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hosea 4 mpaka 6. Huu ni wito wa kurudi kwa Yesu wa kweli. Je, unataka Mungu atuangalie kwa huruma au kwa hisia? Tunachagua kuona uso wa Yesu kwa picha au kwa neno lake? Jibu liko mikononi mwetu. Na ushauri wangu ni huu: Yesu wa picha hawezi kukuokoa. Yesu wa maandiko anaweza kukuokoa na kujaza moyo wako kwa Roho Mtakatifu. Rudi kwa neno, rudi kwa Yesu wa kweli. Jina langu naitwa Beni Maarifa.